Okay. Okay, asanteni, asanteni. Your Excellency the President pamoja na Prime Cabinet Secretary, mawaziri wetu, nikimtambua askofu ambaye ako hapa na wananchi wote wa Khwisero na viongozi. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni siku ya Bwana Yesu Kristo. Haleluya! Tumefurahia. Mumebarikiwa na injili ya askofu. Basi if you have a giant in your life, ukitoka hapa enda angamiza hiyo giant. Amen. Kwa hivyo mimi sina mambo mengi. Rais, mimi ni Titus Khamala kutoka Lurambi. Mimi ndio ninalinda headquarter ya Western Region. Na nikiwa hapa langu ni kushukuru mbunge huyu Aseka, mchapakazi. Namba mbili, niseme rais, kwa heshima niliona nifike kwa sababu hata mimi niko na kanisa yangu. Na huko leo ningekuwa na kabahasha kwa mfuko, lakini nikasema wacha hiyo bahasha ibaki huko, niende nijiunge na rais wangu, ni support Aseka kwa ibada kama hii ambayo imetuunganisha sisi wote. Rais, kabla sijatoka, nataka nikuambie asante kwa kusimama na makanisa. Ile mswada ya kuregulate makanisa ulifanya vizuri, let the church regulate itself. Hiyo ndio kitu ya maana umetufanyia. La mwisho.
Asante sana Mheshimiwa Rais kwa kufika Kakamega. Mimi tulikuwa tuna safari ya kwenda mahali, nilipopigiwa simu na mwenyekiti wetu Mheshimiwa Shinali usiku, nikasema lazima nifike hapa kwa sababu sisi Kakamega na tena Mumias tunakupenda sana. Wakati ulikuja Mumias ukasimama mahali inaitwa Buhuru na ukaelezea Muhindi mambo ni matatu. Mumias achukue makaratasi yake na kesi zote ambazo ameweka kotini atoe ili Mumias iendelee. Tulikupenda sana. Kwa hivyo mnampenda Ruto, mnampenda, tuko na wewe. Na ujue ile kitu imefanya tena tukupende zaidi ni kushikana na baba. Baba Raila Amolo Odinga. Huyo akituambia twende left, tunaenda wapi? Akisema twende right, tunaenda wapi? Na akisema 2027.
Your Excellency, naitwa Mheshimiwa Nabwera Daraja Nabii kutoka Lugari.
Mbunge wa Kakamega, we are noting vile umeamua kufanya na sisi kazi na tutarudisha mkono. Jambo la pili, Your Excellency, nataka nikushukuru kwa kuweka kidole mswada wetu wa sugar. Saa hizi tuna sheria ya sukari. Wakora wote kwa sukari umemaliza kwa kupitisha hiyo sheria. Asante sana. Mimi, Your Excellency, unajua sikukuwa na wewe, lakini wakati niliingia bunge umenifanyia vitu vitatu muhimu ya kuonyesha kwamba umesema mtoto yangu njoo tutembee pamoja. Na nataka nikuambie ya kwamba yoyote yule anataka kugawanya nchi hii kwa misingi ya kikabila, kwa misingi yoyote, hatuna nafasi na mtu kama huyo kwa nchi hii. Tumemaliza siasa, umepanga the last set ya kupanga siasa ulimaliza. All we are requesting for all Kenyans, tuchape kazi. Can we go to work? You have a date with me. I'm waiting for you in Lugari. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe. Wanakurudishia shukurani sana kwa sababu ule mradi ambao waliomba wa TVET ulikubali, na vile tunaongea hivi mradi huo foundation tayari inachimbwa. La pili ni kwamba kuna mradi ya KMTC pia ambao watu wa Matungu kupitia kwa mbunge wao walikuomba ukakubali, na mradi huo umeisha, na sasa wanakuomba kwamba uje ufungue. Asante. Na kama mwenzangu Aseka Miradi alisema, mimi pia tuko na yeye pamoja na kuunga mkono, nafanya na wewe kazi pamoja na wabunge wenzangu kutoka Kakamega. Na ujumbe wa mwisho ni kwamba watu wa Matungu wanasema umekuja Khwisero sana. Sasa next time wewe pia sasa, unajua chapati ikipikwa kwa jirani kila siku, watoto wa jirani pia wanasikia harufu hiyo. Sasa watu wa Matungu wanasema next time ukikuja Western, karibu Matungu, kuna zawadi yako kubwa. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante sana mtukufu Rais, karibu sana hapa Kakamega. Mimi kwa majina naitwa Innocent Mugabe, mimi ni mbunge wa eneo bunge la Likuyani, na unajua sisi watu wa Likuyani ni mashemeji yako, tulikupatia bibi na itakiwi upotee sana pahali ya wakwe. Ya pili, ningependa kwanza kushukuru wakati uliingia ukachukua uongozi, kuna barabara ilikuwa imekwama kule inaitwa Soi Tarbo, na nikakuja kwako nikakueleza na ukahakikisha kwamba hiyo barabara imekwisha. Sisi watu wa Likuyani tunasema asante sana. Lakini Rais, kuna barabara moja inatoka pale inaitwa Matunda inaenda Brigadier, ambayo ndio the most busy road in Likuyani, inaunganisha Bungoma, Kakamega, Uasin Gishu na Trans Nzoia. Imekuwa donda sugu kwa watu ya Likuyani. Na mimi nakuomba wakati utakuja kufungua rasmi barabara ya Soi Tarbo, wewe mwenyewe ingilia kati hii barabara ya kutoka Matunda kwenda Brigadier, uhakikishe kwamba imelimwa. Na hivyo ikifanyika, Rais, mambo mengine yote wewe niachie mimi, tutaishi vizuri kama mashemeji. Asante sana.
Basi Mheshimiwa Rais, mimi kama mbunge wa Malava Malulu Injendi Nakushukuru sana kwa kazi hiyo unafanya. Mheshimiwa Rais, vile nimeona safari yako ya siasa, nilikuwa nikikufuatilia kama jirani wangu Malava huko Eldoret. Hakuna mahali umekwama kwa siasa kutoka 1997. Na nyinyi watu wa Western, mimi kwa wakati huu, Rais, umefanya vizuri kuweka kina Oparanya karibu na wewe. Na ningekuomba Rais, shika huyo Oparanya kabisa, akae hapo ndani na ndani na ndani kabisa. Na pia huyu mzee Atwoli. Sasa sisi watu wa Western na hasa Kakamega County, ningependa kuwaomba nyinyi wananchi, msikubali tena wakati mwingine kuwa opposition. Nimesikia Oparanya akiongea jana, kumbe huko opposition iko shida kubwa. Kwa hivyo Rais, mimi ningependa kuambia ya kuwa ile barabara umeshikilia ya kuunganisha Wakenya na kutembea vile wanatembea hivi, sisi tuko pamoja. Na Wakenya wanasema sasa wako pamoja. Kwanza watu wa Malava wanasema Rais, ni wewe na ni wewe 2027 kura yote iko na wewe. Kwa hivyo sisi hatuna mengi. Wewe Rais, ukitembea Western vile umeweka Oparanya hapo, Atwoli yako hapo, hata usiku kutembea Western hakuna maneno. Na Mungu awabariki.
Asante sana Mheshimiwa Rais, Kanisa Takatifu, viongozi wote, Mirembe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Emmanuel Wangwe, mjumbe wa Navakholo. Your Excellency, niko na neno moja tu au mawili ambayo naomba nikwambie. La kwanza, Rais, ni muhimu kusema asante. Tumetembea miaka 9 tukitafuta sheria ya sukari. Muhula uliopita ikaweza kuanguka. Muhula huu, Rais, wewe mwenyewe umetia bidii, umetuunga mkono. Mimi nikiwa mwenye kuwakilisha huo mswada kwenye bunge, Rais, na furaha kwamba umetia sahihi mswada huo, sasa ni sheria. Ombi kwangu, Your Excellency, ni moja, na kuomba kwa heshima, let us now operationalize the act. Mtupatie CEO, CEO aweze kutupatia regulations ili hao wakulima waweze kufaidi na hiyo sheria. Pili, Rais, ni kusema asante, ulitutoa aibu kubwa sana. Mimi mwenyewe mihula miwili nilikuwa kwenye serikali, lakini huu muhula wa mwisho nikajikuta niko upinzani. Nilikuwa nashangaa nitashindaje kwenye upinzani miaka 5. Lakini Rais, kupitia kwa baba Mheshimiwa Raila Odinga, umeweza kufanya ukarabati kidogo, na tuko katika serikali ya muungano ya coalition, ya government, broad-based government. Mimi nasema hivi, shikilia baba. February next year tuone baba akiwa mwenyekiti wa AUC ili watu wetu wa Kenya waweze kufurahia. Mwisho, Your Excellency, tuko na Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya ambaye ni rais, ni kiongozi wetu kutoka hapa. Umemshikilia mkono, unatembea na yeye. Nataka nikuombe Rais, vile wenzangu wawili Mheshimiwa Aseka na Mheshimiwa Tindi wamesema kwamba tushikilie Mheshimiwa Musalia Mudavadi kula anakosafiri aweze kurudi hapa nyumbani aketi na sisi. Mwisho kabisa, kule nakotoka Navakholo kuna ile barabara inaitwa C41. Rais, wewe mwenyewe ukiwa naibu wa rais ulianzisha, ikafika mahali ikafifia. Procurement imesonga. Naomba ukitoka hapa Khwisero, next step Mheshimiwa Rais, ukanyaki kule Navakholo uweze kuizindua fresh ili watu yangu waweze kusafiri kutoka Kakamega kuja Navakholo wakienda Bungoma. Asante sana, Mungu awabariki.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Mimi ndio mama wenyu wa kaunti, senje wa bana, koko wa bana, na siku ya leo mimi niko na furaha sana.
Hata sikulala, nilikuwa natafuta nguo ya kuvaa siku ya leo.